Rigathi Gachagua amelaumu Wizara ya Usalama wa Ndani kwa kuendelea kwa biashara za pombe haramu licha ya juhudi zake kuzidhibiti. Kulingana na Gachagua, maafisa wa serikali wanaolegeza kamba wanamwanika Rais William Ruto kumfanya aonekane na wananchi kuwa amefeli.
Vita dhidi ya pombe haramu, mihadarati na matumizi mabaya ya dawa za kulevya vimechukua mkondo mwingine.
If the deputy president Rigathi Gachagua is a problem, let somebody else lead this war on illicit brew so that it can continue. Mimi hakuna makosa ingine nimefanya hata moja, ni hiyo tu. Kusema tusikize nini? Yeah, that's all. Let's listen to the people. So let's be careful. Let's overzealous public servants not undermine the president and the government before the people of Kenya.
Akizungumza Jumapili katika kanisa la Pefa Kiamariga, kaunti ya Nyeri, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema baadhi ya maafisa wa serikali wamekuwa kizingiti kwa udhibiti wa dawa za kulevya. Naibu Rais alidai kuwa wanaruhusu kufunguliwa kwa mabaa yaliyopigwa marufuku.
I can't believe it. I can't believe it that a government that I serve as deputy president, some people can stop the war on illicit brews.
Akiwarai maafisa wa Wizara ya Usalama wa Ndani watekeleze sheria kama ilivyopitishwa na Baraza la Mawaziri kukabili mihadarati, Gachagua alisema kuwa utepetevu huo utafanya ajenda ya Rais William Ruto ianguke.
Saa hii ndio tunang'ang'ana kubembeleza Wakenya watulie kwa sababu ya makasiriko ya mambo ya finance bill. Sasa tena mnataka kutangazia serikali vita ingine na wamama na wazazi kwa mambo ya pombe haramu. Sasa nyinyi ni rais mnasaidia ama ni kumwangusha? Eh? Hao watu ni rais wanasaidia ama ni kumwangusha?
Mapema mwaka huu, serikali iliweka kanuni na mikakati ya msako wa biashara za pombe haramu na utumizi mbaya wa dawa za kulevya.
And I want to ask officers in government, we are just struggling to recover from the debacle of the finance bill. Why do you want to start another war with the people of Kenya?
Hatua hii ilisababisha kufungwa kwa mabaa haramu pamoja na kampuni za kusindika pombe.
And if you people at Interior think that you want to interfere with this very successful program, so that maybe you undermine the deputy president because he's the one who has been leading this war, you are effectively undermining President William Ruto and his administration.
Quite something. But I have heard you, and I have heard the many Kenyans who have talked on this.
Jumamosi jioni, Naibu Rais kiongozi wa taifa alimsifu Rais William Ruto kwa kuitikia wito wa vijana wa Gen Z kushiriki mazungumzo kwenye mtandao wa X. Gachagua alisema tukio hilo ni muhimu kwa utawala bora wa kuhimiza viongozi kusikiliza wananchi. Nyabuti Jael, Runinga ya KU.